Wa jannatu firdaus mathwakum. Ikhwata al-iman, awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan wa in kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayran fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Leo tumekutana katika ukurasa wa pili na moja kwa moja ala tul nizungumzie amradhu batniya wa mashakir bawasiri wal juruhia. Leo nitatoa taaluma kaulia, inshallah siku nyingine tutafanya fiilia. Nilipenda nitoe taaluma tena hii ya ahadithi an-nabawi sharifa kuhusiana na tib. Naomba tu jamii fahamu, kwamba ukiwa na ndege ili apate kupaa kwenda mbali ni sharti awe na mbawa mbili. Lakini ndege ukimkata ubawa mmoja hawezi ruka. Islamina al-azima an-naqiya bayda, Uislamu wetu msafi uliokuwa mzuri una mbawa mbili, lakini wengi tumekamata ubawa mmoja. Mbawa zake mbili, ya moja yake au wa kwanza kabisa atib, ni tiba. Ubawa wa pili at-ta'lim, ni kusoma. Mpaka ulama wanasema ukiishi mji hakuna daktari au hakuna mwalimu, ondoka huo mji, si mji wa kuishi. Lakini pia wakasema katika maelezo hayo, ukimkosea adabu mwalimu, basi vumilia maradhi atakaokuanda, vumilia ujinga utakaokuandama. Na ukimkosea daktari adabu, vumilia maradhi uliokuwa nayo. Ni kuonesha kwamba kilahuma, wawili hawa wapo katika taifa la Uislamu. Malasaf, na wasikitikia hasa watu ambao ni Waislamu, pengine masala haya ya tiba za kisunna wakawa ndo watu wa mwanzo kuyapinga masala kama haya. Huu ni udhaifu wa kutokufahamu majambo, na tusingeyazungumza tungeyawacha, lakini tunayazungumza kwa sababu kitabu chetu kimenasibisha na sunna za mtume wetu zimeeleza, na kwa sababu sunna ya maisha pia ni kupatwa na hili na lile, ikiwemo maradhi. Sasa hizi hadithi za mtume tumsomee nani? Itakiwa kila pahala kote tuingie. Wakati mwingine tufanye da'wa kwa ajili ya nyoyo, liislahi anfusina, watu waokoke, nyoyo zao gonjwa zipone, zimche Allah, wawe na imani. Hii ni taalimu. Lakini mara nyingine tufanye tiba za viwiliwili vyetu. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo katika hizi dawa hizi hapa leo kuna dawa ya kwanza ambayo inaitwa Amradhu Batnia. Hii Amradhu Batnia hii nitakupa sifa zake, lakini sifa ya mwanzo ni dawa ambayo inatibu aina zote za madonda ya tumbo, gastric, peptic, colon, lakini pia hutibu maumivu makali ya tumbo, hutoa gesi na hupunguza kucheua sana, hutoa vimelea vya tumbo, Helicobacteria, huzuia kuharisha na kutapika damu, hupunguza maumivu makali ya tumbo na huondosha acidity, ile mtu kuanza kutapika povu, kucheua na kutapika povu. Vidonda vya tumbo ni maradhi ambayo kwa kweli yanatuandama wengi sana, maradhi ambayo yanatuandama watu wengi, watu wengi, na hili ni tatizo. Dawa hii imechanganywa na tangawizi, Alaikum bishafa'ain al-asal wa zanjabil. Tangawizi inatibu maradhi mengi ikiwemo kensa, saratani za aina nyingi. Mmea wa tangawizi umebarikiwa. Mmea wa tangawizi unatibu maradhi 40 amradh, tangawizi inapambana nayo. Lakini pia mti wa mlemera unatibu vidonda. Mdalasini pia una vitamins zake, lakini unaondosha gesi na machovu ya viungo pamoja na alkasusi na hina. Hivi ni vitu vilivyochanganywa. Leo sitokuonesha formula, leo acha tu nikuoneshe dawa ambayo tayari ishaandaliwa. Lakini vitu hivi kimoja wapo, kila tangawizi tu, kila mwegea tu, kila mdalasini tu, alkasusi, hina, hicho ukikifanya hata matumizi unapata nafuu iliyokuwa kubwa sana. Vidonda vya tumbo, miongoni mwa athari zake, mtu hukosa mara nyingine nguvu za kiume, kizunguzungu, kifua kuuma bila kukohoa, kukosa nguvu, kukosa usingizi. Mtu anakula chakula lakini bado njaa nayo, tumbo kukata. Kwa kweli vidonda vya tumbo ni muhali. Hii dawa inatakiwa ukiipata lahe uitumie. Miongoni mwa masharti yake inatakiwa ulale yasopungua masaa 7 au masaa 9. Watu wengi huchelewa kulala bila sababu. Utakuta ndo hizo simu, karudi kazini, anaanza kuchati, ashamaliza kuingia digitali hii, anaingia huku tena, anafungua laptop yake, unakuta analala saa 8 za usiku. Hili ni tatizo. Kuna baadhi ya watu washashtakia, mimi sipati usingizi, lakini maskini unamkuta ana ulcers. Na miongoni mwa alama ya ulcers kukosa hamu ya kula. Mtu hana hamu ya kula na hapati usingizi, ulcers. Na wengi wanaondoka ondoka, anadondoka, ashaishiwa na maji, kumbe alikuwa na ulcers. Wengi hawajijui. Hilo ni tatizo hilo. Hilo ni tatizo. Vidonda ni jambo kali sana. Kwa kinachotakiwa mwanadamu alale, usingizi ni tiba. Waja'alna naumakum subata. Kitu cha pili, anywe maji yasiyopungua lita 5. Hiyo lita 1 amalizi kwa siku, kwani usiumwe vidonda vya tumbo? Maji ni muhimu sana. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Wallahi la hayata biduni ma. Allah ametuletea maji tupate uhai. Kunywa maji. Muislamu anahimizwa kunywa maji wakati tayari ashaambiwa kunywa maji. Lakini jambo la tatu, inatakiwa mtu riadhat, tamrin, awe mtu anafanya mazoezi. Awe na mazoezi. Nyumba ya ngazi anatumia lifti. Akikaa kazini asubuhi mpaka jioni, yeye ni kukaa tu, kwani usiugue? Lazima uende hata msikitini upige khatuati, utoke jasho. Mazoezi ni tiba. Si unaona mtu akikaa ndani tu kama anaumwa anazidi maradhi. Waislamu wafanye mazoezi. Kitu chengine muhimu, kula vyakula vilivyokuwa freshi, vyakula vya asili. Acha vyakula vya gesi, vyakula vyenye monocotyledon nyingi. Hili pia ni tatizo kuamsha ulcers. Mavinywaji ya gesi kweli kweli. Lakini jambo jingine, mtu usibaki njaa. Kama hauko na saumu, usibaki na njaa. Hata hiyo saumu haitaki mutawaliati. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume yafturu hata naqul, alikuwa mtume akila mchana mpaka nasema hatakuja funga tena huyu maishani. Lakini alikuwa kibalansi mtume, rehma na amani juu yake. Mtu anabaki na njaa kwa siku, anakula mara moja bila sababu. Ukiwa wakati wa kula, kula sawa sawa. Ukiwa wakati wa somo, basi funga somo ya sawa sawa. Kitu chingine ambacho ni muhimu sana, maisha ni haya haya. Inatakiwa ndugu yangu mpenzi Muislamu, usiwe mwingi wa kukasirika na kuwaza stress. Unawaza kwa muda mrefu sana, jambo dogo tu umekasirika, haitakiwi iwe hivi. Usiwe mwingi wa ghadhab. Mtume sallallahu alaihi wasallama alishai kumuhusia mtu hilo, alimwambia ya Rasulullah ausini. Mtu amwambia la taghdhab, usiwe na ghadhab, usiwe na hasira. Hizi stress hizi zinaleta maradhi. Anger is rules. Wanachuoni wanasema tungekuwa tunatabasamu hizi pharmacy zingefungwa. Watu wengine uchungu ni mwingi mpaka wanatengeneza madonda ya tumbo. Sasa basi, inshallah khairi. Hii dawa ni dawa ambayo imewasaidia watu wengi.
Na hii dawa nishaelekeza namna ya kuitengeza. Hii dawa, chukua vitu hivyo nilivyovitaja, baba yangu, dada yangu, itakusaidia. Fuatilia darsa za nyuma ile formula yake. Dawa kama hii ukiipata, unakunywa kijiko kikubwa kile kijiko kikubwa cha chakula, unaweka ndani ya uji, itapendeza, au ndani ya chai au maji moto. Usinywe dawa na kitu baridi, haina affected yoyote, hata mtu akiwa mjamzito inamsaidia kwa kweli. Vidonda vya tumbo vikikithiri, ile gesi na kusababisha wewe kukosa choo na kupata choo kigumu kama cha mbuzi au kikubwa lakini kigumu, mpaka unatokwa na damu kwa maumivu yale, mwisho unatengeneza maradhi mabaya yanaitwa hemorrhoid. Hemorrhoid ni maradhi mabaya ambayo maradhi haya tunaita maradhi ya mashakiri albawasiri kwa Kiarabu. Maradhi ya bawasiri chanzo chake mara nyingi ni mtu kupata choo kilichokuwa kigumu, kutokwa na damu mpaka yenyewe ikatoka ile nyama, mara nyingine hairudi mpaka irudishe, na kutokwa na damu nyingi na kupata maumivu mengi. Bawasiri zipo za ukoo, bawasiri zipo zinazokuja kwa sababu ya kujifungua, lakini nyingi zinaanzia kwenye hizo ulcers, watu kukosa choo na mtu huona kawaida. Asamani sana kwa kuongea neno karaha, wengine choo chake husaidia mpaka na mikono yake. Hii kwa kweli ni hatari. Waislamu ni muhimu sana tujali afya zetu. Angalia, Uislamu umetuwekea vyakula bora, Uislamu umetuelezea tende, Uislamu ukatuelezea asali, ukatuelezea maziwa, ukatuelezea nyama za mbuzi. Yaani Uislamu umeeleza mambo mengi, hata ile kula kwetu hatuli Kiislamu. Insha Allah one day yes, nitakuja kueleza KK, nitakuja kutoa darsa ya KK. Bahati nzuri mimi nishaenda na kundi za tablighi, nimejifunza sana ki practical KK. Of course tulikuwa tukilala msikitini, tulikuwa tukienda ruti ndefu 4 months au 40 days, 3 days, tulikuwa tukitumia 4 shuhur, 40 yauma, 3 ayyam, siku tatu, siku 40, miezi minne, tulikuwa tukienda katika ruti hizo na tukilala misikitini. Kwa hiyo tulijifunza vizuri KK, maana yake kula, kulala. Vipi Mtume alikuwa akila, vipi alikuwa akilala. Basi huu ulaji huu ni ulaji wa kisuna ambao unasababisha tumbo kugawanywa maeneo makuu matatu: sehemu ya hewa, sehemu ya maji, sehemu ya chakula. Hata kuna baadhi ya mikao imekatazwa, so ukikaa hiyo utapakia sana. Mkao wa kishekhe kama ule wa kusomesha, si mkao wa kula. Lakini pia kuna mkao umekatazwa kwa sababu ukikaa unapoteza nguvu za kiume. Lakini pia kuna mkao wa dharura wa kivita, kuna mkao na vitu vingi ndani yake. Tutakuja kueleza faida ya KK. Nilimfungulia mtu mmoja darsa ya KK akajisaidia kama nilivyomuelekeza. Waislamu hata kujisaidia imeelezwa. Watu wengi tunaingia chooni hatupati thawabu, hatujui kwamba hata chooni ni ibada. Kila mmoja anaenda anavyotaka mwenyewe. Naam, sasa huyo mtu nilivyomsaidia anasema choo kwake ilikuwa ni shida, lakini alivyotumia mikao hiyo iliyoelekezwa na Sayyidina Rasulullah mpaka kipindi hicho. Tena zamani hata kwenye shughuli hizi za kitiba sijajitia, nilitoa darsa, jamani, tumeelekezwa tujisaidie hivi, tufanye hivi. Uislamu haujaacha kitu, hata namna ya kunawa uwani utumie kidole gani, Uislamu umeelekeza. Hata namna ya kula Mtume alikuwa akitumia vidole vingapi, Uislamu umeelekeza. Hapa hapa tu kuna madini ya kuiisha chakula na kuna madini chakula kukifanya stronger kisilainike, hapa tu kwa kiganja hapa. Lakini mtu hajui mida mne unakula, unakula unavyotaka. Angalia kwa shughuli za Waislamu, watu wanakula, unajua watu hawajui kula kisuna. Kwa hiyo Almashakir Bawasir nayo ni mchanganyiko wa dawa kadhaa ikiwemo hinna na hina imewekwa ndani yake. Ukiwa umepata ile maradhi ya bawasiri, kuponyesha ile sehemu na kuzuia damu, utapata hii dawa yako ya kunywa pamoja na hii dawa ya kupaka. Hii dawa ukipaka hii, ndugu yangu mpenzi, inasababisha pia kukuondoshea maumivu. Na maumivu kama yamekithiri, mfano kama leo kuna mtu akinipigia simu anasema alikuwa na bawasiri imechukua time, hivi sasa maumivu ni makali kiasi ambacho alipokwenda hospitali akakatwa kidogo nyama, Kupimwa, wanasema amepata viashiria vya ugonjwa mbaya ya lasafi, ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa kensa. Ugonjwa wa kensa si ugonjwa mzuri. Mwenyezi Mungu, tunatumia fursa hii wale ambao wamepatwa na maradhi haya awaponyeshe, lakini unakuta asilia yake ndio hiyo bawasiri, bawasiri ambayo ilitoka kwenye ulcers, madonda ya tumbo. Kwa hiyo ugonjwa wa kensa ukikithiri, maumivu yakiwa makali, ili usipoteze uzima wako, maana mtu anaweza akajisaidia akazimia. Na unakuta watu wenye bawasiri wamekonda kwa sababu hali vyakula vya afya, kila kitu anakiogopa. Anakula vyakula ambavyo vitampa choo na anaogopa asiende chooni, kwa sababu akienda chooni ni wakati wa kwenda kulia na kumwaga damu nyingi. Kwa hiyo unamkuta anakawia kula, vile anavyokawia kula anazidi kuumiza utumbo kutokana na ulcers. Sasa basi, kama pia umefikia stage mpaka umepata athari za saratani, inshallah kheri, kuna dawa nayo tumeiandaa. Hii dawa inaitwa Aljuruhia, hutibu maradhi ya kansa na uvimbe pia za aina zote, inatoa fibroid, lakini na sukari inasaidia, na pia inasaidia na figo pamoja na ini. Ina mambo mengi, lakini matatizo yale ya saratani inayasaidia. Kwa hiyo mtu ambaye tayari ashakuwa na vidonda sehemu hiyo, ana ulcers, ana bawasiri, ninachomshauri atumie dawa hii ya Batnia, atumie dawa ya bawasiri, atumie na dawa hii ya saratani, kwa sababu alwikayatu khairun min alilaj, kinga siku zote ni bora kuliko tiba. Inshallah kheri, nikupe faida kidogo. Hii dawa ya saratani nayo matengenezo yake ni ule ule mwegea, lakini na parachichi. Parachichi inasaidia sana, na mdalasini na haba sauda. Haba sauda ni dawa ya kisunna ambayo tumehimizwa, tumesisitizwa na Mtume rehma na uzuri yake, pamoja na mstafeli na hiyo tangawizi. Tangawizi haiwezi kukosa ndani yake, kwa sababu tangawizi mashallah ni zao bora. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya hadithi ambazo tumezinukuu tukaona dawa hizi tukachanganya tukapata baadhi ya formula tukaona zina usaidizi wa watu. Kwa hiyo tunawashauri watu inshallah, hivi ni vyakula, ni dawa baridi, watengeze wale, lakini hawana muda wa kutengeza, maana watu wote hawawezi kutengeza, basi watupigie simu kwa namba hizo ambazo zinapita mbele yenu inshallah kheri. Mtapiga simu popote mlipo, hata ukiwa nje ya nchi inshallah utatumiwa, ndugu yangu mpenzi. Tukutakie mafanikio mema, lakini kuombe kitu kimoja muhimu sana. Usisahau kusubscribe katika online yako ambayo imekuletea matangazo hayo, lakini sambamba na hivyo pia kuna online nyingine ina jina langu mimi ambayo inaitwa Othman Michael Online TV. Hii huwezi ukakosa hata kidogo vipindi ambavyo vinaendelea. Hivyo insha Allah, almutawaliyati ad-dirasiya, mfululizo wa madarasa yetu yatatokea mara nyingine, ili usikatikiwe, basi usisahau nayo kuisubscribe pia vile vile. Lakini mbali ya hayo, ushauri ni muhimu na kuombea na dua ni muhimu sana. Pale ambapo tumeweza famin Allah, ni taufiki ya Mungu, na pale ambapo hapako sawa sawa ni upungufu wa kibinadamu. Lengo letu kubwa ni kwamba lazima haya nayo tuyaone yetu, tuyasimamie, tuyafanyie kazi. Wa ila.